Dar24.com.
Zitto ni mtumwa wetu, ameshahojiwa mara mbili, na tulikuwa tunamhoji kwa sababu ya nini? Tulikuwa tunamhoji kwa sababu ya kutoa maneno ya uchochezi, na hata siku ambayo amesema anataka kufanyia mkutano mwingine ndani Waterfront, taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba alikuwa anakwenda kuendeleza uchochezi ule ule dhidi ya serikali, na tulimkamata tena tukamhoji. Kwa hiyo upelelezi unafanyika, unaendelea kufanyika, tukusanya ushahidi. Baada ya ushahidi kukamilika, tutampeleka mahakamani. Kama hakuna amani na utulivu, nirudie, kama hakuna amani na utulivu, hakuna siasa. Siasa inakuwepo kwa sababu kuna amani na utulivu. Kwa hiyo hatutaruhusu na hatutaruhusu mtu au taasisi ya watu wavunje amani na utulivu tulionayo kwa sababu ya siasa. Kwa hiyo mkiona kuna mahali ambapo tumeingilia, tunaingilia kwa maana nzuri tu, kwa maana ndio kazi yetu sisi kama jeshi la polisi kwa mujibu wa katiba na sheria zingine zilizopo. Kwa hiyo hatuwezi kuacha uchochezi uendelee kwa sababu tu ya habari ya siasa.